Nakwambia ni Super Tall Anthony Tabita, moja kati ya mabeki ambao Simba Sports Club pengine wanaweza kuwa ni mwaka wao wa kujivunia kweli kweli kupata beki huyo ambaye ametokea hapo ASEC Mimosas. Bwana, hili beki ni toli kweli kweli.
Huyu bwana Anthony kwa urefu wake ule akija kucheza na Shamalon Dabo pale, sababu yule nahisi namba 5, huyu namba 4. Na kwambia watu watakuja kumsahau aliondoka Inonga. Kwa sababu yule ana vitu hivi viwili.
Kwa huyu ndo anakuja kuchukua nafasi ya Inonga.
Inonga yeye. Watu watamsahau Inonga kwa sababu kwanza ni mrefu. Mipira ya kona yote anaweza kuicheza. Ndio sifa ya urefu wake. Pili, ASEC anaisaidia sana ule urefu. Mpira yote ya juu waga anajua kuicheza huyu Joshua. Kwa hiyo Simba ndio nakwambia Simba wana point wachezaji ambao watawasaidia. Sio ile kusajili tu, wana point mdogo mmoja mmoja moja moja, mfano kama Deborah Fernandez, beki ile ya kushoto. Ni aina ya wachezaji ambao uchezaji wake ni zaidi ya Shabalala. Kwanza umri wake ni mdogo, halafu ana spidi. Kwa hiyo sasa Shabalala inabidi kuna kipindi inabidi apumzike ili Deborah afanye nini? Deborah aanze. Kwa hiyo beki huku Deborah, hapa anasimama Joshua Kirabita huyo. Joshua Kirabita pamoja na nani? Na Deborah.
Anton
Winga kushoto na beki na namba 5. Kwa hiyo hawa watakuwa wanasaidiana pamoja na nani? Pamoja na Chameloni. Hii beki namba 2 mpaka leo hii ni kwamba kuna mzawa ambaye ni nani? Ambaye ni Mwenda. Mwenda bado ataendelea kusaidiana na Kapombe. Baya zaidi hata Duchu bado yupo. Kwa hiyo ni namba ambayo ina watu watatu ambao wote wana uwezo. Kwa hiyo tumepata beki namba 2, tumepata beki namba 3, tumepata beki namba 4. Kwa hiyo hawa wakisaidiana waliopo watafanya vizuri. Alafu nyuma yake anakuwepo Ayubu. Msaidizi wake ni kipa wa national team ya Tanzania. Sasa hivi ndio kipa namba 1.
Alisalim
Ya. Ndio kipa namba 1 wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi kipa namba 1 ni Alisalim, anasaidiana na Ayubu.
Lakre
Hao Ken. Huko tunampeleka Mwenda kijana huyo. Deborah kijana, Fernandez huyo, Deborah kijana. Halafu tunampeleka na huyu Joshua nani Anthony Tirabita.
Anton Tabita
Sio namba hapo, wote wale vijana. Yule utolo wako usikusahaulishe kwa sababu ni mkubwa yule kijana. Halafu kipanda hapa juu kuna mtu anaitwa Ngoma.
Fabrice
Yeah. Ukienda wingi ya kulia unakutana na Joshua. Ukienda winga ya kushoto unakutana na Mpanzu. Mbona bana? Ukienda namba 8 unakutana na Charles. Mbona bana? Oua. Ukienda namba 9 unakutana na Mkwala. Ukienda namba 10 unakutana na nani? Na Feitoto. Wewe timu unaioneje hapo mpaka hapo? Ni bonge la timu.
Bala
Sasa niambie hii timu sasa inakutana na Yanga. Yanga igize mguu hapo.
Bala Tabita, kama ambavyo Simba, unadhani kuna kitu gani ambacho anaweza kuja kukifeva ndani ya Simba na watu wakaweza kumsahau Inonga? Ukiangalia
Watamsahau kwanza vitu viwili. Kuna magoli mengine tulikuwa tunafungwa sisi ni ya foul, mengine ya kona. Huyu ni mrefu atakuwa anatusaidia kutoa ile mipira. Chameloni anacheza mpira ya chini. Kwa hiyo jamaa ana faida vizuri, ni beki mzuri alafu ni mrefu. Kwa hiyo ndio faida ambayo sisi tutaipata ndani ya Tabita. Tabita pili kaisaidia sana ASEC. Kumbuka ASEC kakomea robo finali. Hao ndio wachezaji inabidi waje Simba ambao wamecheza robo finali. Wao watakuwa hawana ugeni kuchezea Simba. Umeona kama Deborah hana ugeni wa kuchezea Simba. Hana ugeni wa kuja kuchezea timu kubwa kama Simba kwa sababu kwanza ni mzoefu wa hizo mechi. Kwa hiyo tunapata wachezaji ambao si wageni wa ligi, si wageni wa klabu bingwa Afrika, tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Mbaya zaidi wanaleta watu ambao ni vijana. Chama huyu ni kijana, huyu kijana, Mwenda kijana, huyu Tabita kijana, haya. Winga huyu beki wa kushoto Deborah Fernandez ni kijana. Haya, ukienda hapo juu winga kulia na kushoto kijana, namba 9 ni kijana. Kwa hiyo Simba imebadilika. Simba sio wazee tena. Simba ni ya vijana, Simba mpya inayokuja. Kwa hiyo tutapata ladha kubwa sana, tutapata vitu vizuri sana ndani ya Simba Sports Club.
unadhani Simba msimu ujao katika ile nafasi ya ulinzi sasa baada ya Tabita kuwa ameshaingia ndani ya Simba, ukumbuke kwamba moja kati ya msimu uliomalizika watu walikuwa wanalalamika sana kwamba beki ya Simba kama ilikuwa watu wana mashaka nayo Inonga baada ya kufunga mabao 5-1 dhidi ya Young Africans, wengi wakapeleka maneno mengi na lawama mengi nyingi sana kwa Enoch Inonga pamoja na Shimaloni kwamba ni mabeki ambao siku ile walikuwa hawakucheza vile ambavyo wengi Wanafikiria.
Unafikiria?
Sasa unadhani kuja kwa Tabita, unadhani yale makosa lakini pia zile hofu kwa wana Simba ambazo kama mlizokuwa nazo msimu ujao zitakuwa zimekwisha?
Zimekwisha. Tabita kwanza ni mzoefu. Ni mwana robo finali. Kama na robo finali kitu gani kitakuwa kigeni kwake? Hamna kigeni kwake. Mwana robo finali siku zote anapotoka kwenda sehemu ni mtu ambaye ni mzoefu, ambaye yeye kucheza na National, kucheza si na Mamelodi si kitu kipya kwake. Kwa hiyo yule atatusaidia na chama naye sio mgeni tena, ni mzoefu. Kwa hiyo beki imekaa vizuri, upande wa kulia, upande wa kushoto pamoja na hapa katikati. Tumepata timu ambayo ni bora zaidi. Mbaya zaidi tuna kipa ambaye ni bora sana, sio kidogo.
Ayub.
Sana, ambaye ni Ayubu, ambaye anasaidiana na kipa wa national team ya Tanzania.
Bana, kama nawaona hivi kwenye Simba Day hapa wanatambulishwa.
Mimi nakwambia patakuwa patoshi.
Tabita Mtanzu.
Tabita, mlete Mtanzu, mlete Joshua, mlete Mukwala. Siku hiyo watu watapata raha bwana. Kwanza siku bwana mbona ziendi? Siku ziendi kabisa.
Tarehe 3 hiyo.
Ili tukapate raha, tukapate raha.
Tarehe 3 mwezi wa 8.
Kama ni kama bado siku kama 20 na ngapi tu tukapate burudani ya kufa mtu.
Bado mwezi mmoja. Leo tarehe 3.
Sasa wenzetu sasa kuanza kuita wanaita wazee. Wao kwenye siku ya mwananchi, wao watakuwa wanaita wazee.
Umeona msemaji wa Simba Ahmed Ally anakuambia kwamba Simba Day ni tarehe 3 alafu siku ya wananchi tarehe 4. Anakuambia kwamba tutakachokifanya ni kwamba tarehe 3 tukishaingia katika dimba la uwanja wa Mkapa hatutoki mpaka siku ya wananchi.
Tunabaki hapo hapo.
Siku ya wananchi ikianza tu sisi tunatoka.
Sisi tuko mle mle.
Uwanja ubaki mweupe, wanaujaza wao
Safari kwanza utajaa sana. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja, hapo ni vijana, watu watapata raha sana. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kuna wachezaji wamekuja na majina miaka yote wamefeli ndani ya Tanzania. Wengi sana wamekuja na majina. Wengi, mfano Onana, unaona bana?
Kama nani?
Huyu Freddy, kwenye ligi zao wametoka na majina makubwa na wamefunga magoli mengi. Na MVP wale. Lakini walipokuja hapa wameshindwa. Hata huyu Jobe huko alikotoka alikuwa anafunga. Umeona, lakini amekuja hapa ameshindwa. Alafu ligi yetu sasa hivi sio ya 5 tena.
Ni ngapi?
Kwa takwimu hizo zilizopata leo ni ya 6.
Kwa hiyo imeshuka.
Wale jamaa wale sio CAF. Kuna shirika moja ambalo siku zote waga linatoa ile viwango.
Unadhani kwa nini imeshuka?
Ukiona hivyo kuna timu moja imepanda. Ukiona hivyo kwenye ligi moja imepanda. Yaani siku zote nafasi wewe shika wewe mmoja ikifanya vizuri wewe unashuka. Labda leo ufanye vizuri zaidi.
Sasa ukiangalia katika msimu huu uliomalizika, kuna nchi gani ambayo timu zake?
Mfano kwamba pale naona kwamba Egypt,
Sasa Egypt kama kawaida wao wanakuwaga namba 1.
Morocco,
Morocco kama kawaida wanakuwaga hapo hapo kwenye namba 2.
Tunisia, alafu South Africa, umeona bana.
South Africa.
Kuna nchi nyingine hapo katikati.
Kwa sababu ukiacha
Lesi Angola.
Angola. Angola kuna timu yao, kuna timu ambayo ilifika nusu finali msimu uliomalizika.
Walishia robo, Petro Luanda.
Sasa mbona Young Africans kaishia robo, Simba kaishia robo, zinapanda vipi?
Wale mabwana wale hawakuishia robo, walishia nusu. Petro Luanda walishia nusu kitu kama hicho.
Robo.
Robo. Robo. Basi kama walishia robo, kuna vigezo ambavyo vinatumika.
Au Simba kwa sababu hajafanya vizuri msimu wa mwaka jana.
Simba si timu ya dunia, inawezekana nayo imechangia sana. Lakini Simba nayo ujue nayo ni sio ya 7 naye. Simba ni ya 6.
Imepanda. Pamoja na kwamba mambo hayajaenda vizuri.
Na mimi sijaelewa tunachukua kigezo gani, lakini wanakuambia Simba ni ya 6 kwa ubora Afrika, ni timu kubwa. Sasa waulize walichukua wazee ni wangapi? Sio 18, sio wangapi?
Ndugu yangu, unajua unaposema kwamba umechukua wazee kidogo na njia panda. Chama, eh? Kwa sababu wamemtangaza Chama.
Umri mzee Aucho.
Au Chama miaka mingapi?
Aucho atakuwa anakimbia kwenye 34 huko, 35.
Unaweza kuwa unalingana lingana naye.
Aucho atakuwa mimi kwangu atakuwa mkubwa. Haya, alafu kuna Pacome. Hivi mimi na Pacome mkubwa nani? Pacome mkubwa bana.
Wewe na Mkude.
Mkude tutakuwa tuko sawa. Mkude naye ni mzee.
Diarra.
Yule jamaa ndo dingi kabisa. Wewe yule mustache unajua kabisa huyo mzee. Wazee wamejaa kule Afrika tu. Yule jamaa ni mzoefu kwa sababu na umri unajua unapokuwa kipa unapozidi kuwa mtu mzima ndio unakuwa unazidi kuwa mzuri zaidi. Yaani unapozidi kuwa mtu mzima ndio unazidi kuwa bora zaidi kutokana na umri kwa sababu umekutana na mengi. Kwa hiyo Tabita kwa umri wake, nakwambia Simba pale na vijana.
Tabita.
Tabita yule afu umri wake mimi sijaangalia vizuri lakini nahisi Tabita hafiki 25. Kwa sababu Simba sasa hivi imefikia vigezo kama una 26 hakuchukui.
25, 22.
Wanataka 25, 22, 21.
Ili uweze kutumikia Simba kwa nguvu. Wanataka vijana wenye nguvu. Wazee sasa hivi ndani ya Simba wapo tena. Wazee wa pili, wazee kwa wazee wako upande wa pili. Ambao wao kwa wao wanaelewana. Watarogana mle. Mwaka mmoja kuniambia.
Bwana
Bana, kitu kingine cha mwisho. Hiyo list ya Simba umeipata lakini? Ile kutajia au umesahau?
Listi ipi mtu weke
Mimi simekwambia hii Simba mpya. Nimekwambia hivi, lazima tuwe na Ayubu.
Ayubu si ndio ambaye kaongeza mkataba tayari.
Ambaye msaidizi wake ni kipa namba 1 wa national team.
Ali Salim
Nikamwambia namba 2 ina Kapombe alafu ina Mwenda. Nikamwambia namba 3 ina mtu anaitwa Deborah Fernandes ambaye atasaidia na Shabalala. Nikamwambia namba 4 ina watu wawili. Namba 4 pale kuna mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Shamaloni, ambaye atasaidia na Lawi kutoka Kongo. Alafu namba 5 ina mtu anaitwa nani? Anthony Tabita wa Inonga.
Tabita ambao ndio mrithi wa
Umeona bwana? Namba 6 lazima kwa vyovyote vile atakuwepo nani? Ngoma mzee mzima.
Fabrice
Yule mzee peke yake bwana. Umeona bwana? Winga kulia utakuwa na Joshua ambaye atakuwa anasaidiana nani? Watakuwa wanasaidiana pamoja na Kibudi.
Dennis.
Ya. Mpanzu atakuwa upande wa kushoto. Sio unaona mpaka hapo?
Nakupata
Namba 8 itakuwa na Charles
Taisa huwa
Oua ambaye atakuwa anasaidiana na nani? Huyu atakuwa anasaidiana na Feitoto. Kama usajili wa Feitoto utakamilika. Namba 9 ina Mkwala. Sio unaona mpaka hapo? Mkwala huyu atakuwa anasaidiana nani? Na Fredi. Sasa Yanga waingize timu hapo sasa. Kwa hao wachezaji nakwambia Yanga waingize timu. Hakuna kazi tena. Ondoka na hilo. Hiyo list ndio muhimu sana hiyo, ondoka nayo. Na hiyo ndio Simba mpya nakwambia mimi.
anakwambia Simba mpya, Yanga akiingiza timu kwa hiyo listi ambayo ameitaja, huu ndio utakuwa mwisho, biashara imeisha.
Biashara imeisha sasa hivi.